Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tuweze kuangazia kwa kiduchu tu katika andiko letu hii leo, kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, yani ukipenda Second Chronicles. Kwa hivyo basi Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ikiwa tusome pale kwenye sura yake ya 26, tuvuke mpaka sura 26 mstari wake ukiwa ni mstari wa 15. Sura 16 mstari wa 15. Second Chronicles au ukipenda kwa Kiswahili nasema Mambo ya Nyakati wa Pili, sura yake ya 26 mstari wa 15. Kwa hiyo basi wacha tusome kwa pamoja pale mpendwa msikilizaji, tupate kujua sema vipi. Naam. Ukisoma katika Kiswahili hapa, some tu mstari wa 15. Niruhusu basi ili tupate hadithi ama habari hiyo vizuri, niruhusu tusome mstari wa 14 na 15. Biblia inasema hivi: Uzia aliwapa askari hao ngao, mikuki, kofia za chuma, deraya, pinde na mawe kwa ajili ya kupiga kwa kombeo. Mstari wa 15. Huko Yerusalemu mafundi wake walimtengenezea mitambo ya kurushia mishale na mawe makubwa makubwa. Sifa zake zilienea kila mahala, nguvu zake zikaongezeka zaidi kwa sababu ya msaada mwingi alioupata kutoka kwa Mungu. Na ukisoma pale mwisho, Biblia inasema kwamba kwa Kiingereza, NIV inasema kwamba for he was greatly helped until he became powerful. Greatly helped. Alisaidiwa pakubwa hadi akakuwa so powerful kulingana nao. Okay, ukisoma pale King James Version inasema pale kwamba and his name spread far abroad for he was marvelously helped till he was strong. He was marvelously helped. Of course he was helped. Alisaidiwa. Na asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji, nahisi tu kuambia kwamba ni ombi langu kwamba ukapate kupokea msaada. Msaada upi? Kutoka kwa Mungu. Maana kuna vitu vingi ambavyo twafanya na tukijaribu kufanya kwa nguvu zetu hatuwezi. Tumejaribu mara nyingi. Wengi unapata kwamba unasikia mtu anasema, oh, nimejaribu mbinu zote sijaweza kupona. Kisa na maana ni kwa sababu ameenda mpaka kwa waganga. Alijua kwamba mganga ni mtu ambaye namuona hapa akinifanyia mazingaombwe inafanyika pap. You know, at times tuna feel kama Mungu anatake muda sana. Lakini basi tunahitaji vitu vya haraka haraka tu. Kwa hivyo unapata mtu amekimbilia pale kwa mganga akidhani kwamba hapo ndipo kuna msaada. Lakini akienda kule anapata kwamba hakuna msaada kule. Na kweli kwa mganga hakuna msaada. Msaada wa pekee ni Mungu. Kwa hivyo basi kama huyu mtumishi wa Mungu, ukisoma katika kifungu hiki mpendwa msikilizaji, tuongea kuhusu huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Uzia, ambaye basi alifika mahali alipata ushindi wa ajabu, alipata ushindi mkuu kwa sababu alisaidiwa na Mungu. Ni ombi langu kwamba Mungu katika yote niyafanyayo, Mungu nisaidie. Mungu, iwe ni katika huduma, Mungu nisaidie. Mungu atusaidie. May we receive the help of God in Jesus name. Iwe ni katika masuala ya kihuduma, atusaidie. Hata kwa ndoa, Mungu atusaidie, maana hatuwezi, ni mwanzilishi wa ndoa. Kwa hivyo hatuwezi peke yetu, atusaidie. Hata masuala ya taaluma, hizi kazi ambazo tutafanya, Mungu ni mkuu, anaweza yote. Maandiko yanasema kwamba anajua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hivyo Mungu tusaidie. Kwa masuala ya uongozi, yeye ndio kiongozi shujaa, shupavu. Aliongoza, Yesu aliongoza akiwa mdogo sana, alikuwa kiongozi. Kwa hivyo ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba atusaidie kwa uongozi ambao tumepewa maeneo yote, kuanzia uongozi wa nchi, uongozi wa kampuni, uongozi wa familia, uongozi wa popote pale. Mungu atusaidie. Na tukiangalia pale Uzia, Biblia inasema kwamba aliweza akajulikana, akafanya vitu vya ajabu, and his name spread abroad. Jina lake lilitambaa, likajulikana, akawa na CV. Kisa na maana alisaidiwa na Mungu. Wengi wetu tumejaribu kuunda CV, haijaundika. Tumeng'ang'ana tujulikane, hatujulikani. Tumeng'ang'ana tupate ushindi, hatushindi. Tumeng'ang'ana tupate promotion, hatupati. Tumeng'ang'ana tupate sijui hela nyingi tujenge, hatujengi. Tumeng'ang'ana kuoa, kupata mke na mume wa kuoa na kuolewa naye, hatupati. Tupate mtoto, hatupati. Kisa na maana hatuja ruhusu Mungu atusaidie. Asubuhi ya leo, just allow the Lord aweze kusaidia. Kama Uzia alikubali kusaidiwa na akajulikana, akaunda CV, nawe pia ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie. Hata nami sote kwa pamoja, Mungu atusaidie ili tukapate ushindi mkuu, Ili upate siri ya kupata ushindi katika maisha yako ni kumruhusu Bwana akusaidie. Na Uzia akapata ushindi mkuu. Katika King James Version pale ukisoma inasema kwamba for he was marvelously helped. May you be marvelously helped in whatever situation uko ndani mwake. Tulianza kwa kusema kwamba usikate tamaa, na kutokata tamaa ni kupata ushindi pale baada ya kusaidiwa na Mungu. Mungu akusaidie na upate ushindi mkuu. Kila ambacho umekuwa ukiomba kwa muda mrefu ukipate kwa jina la Yesu Kristo. Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu azidi kwa pamoja nawe. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.